What's up everybody? Welcome to the most entertaining show in town. Hapa utapata taarifa mbalimbali za mastaa wa muziki, filamu, michezo na nyingine kadha wa kadha zinazo trend mitandaoni. Oh yeah, tunaanza na hapa hapa nyumbani, yani 255, then Afrika na kisha duniani, yani worldwide. Hii ni kila siku za wiki, Jumatatu hadi Ijumaa, saa 12 kamili jioni ndani ya Manara TV.
Yo, mambo vipi Tanzania, Hope Tiger TZ ndani ya Manara TV. Trending za Kibabe ndio kipindi ambacho right now unatazama live kabisa kupitia Manara TV.
Yeah.
Nipo na mtoto mkali anaitwa nani vile?
Yes, it's a talented girl, you can call me.
Yep.
It's a favorite presenter. Yes, it is me, the Rebecca International presenter.
Yeah, noma sana mrembo kutoka Manara TV bana, huo unamuonaona kwenye trending za Kibabe, lakini ana kipindi chake kinaitwaje?
Yes.
Kipyenga cha Mtaa.
Yes, Kipyenga cha Mtaa. By the way, unaweza kunipata kwenye sports, magazeti, sports.
Magazeti pia.
Najua leo, yes, entertainment.
Entertainment.
Najua leo itashangaza watu wengi. Yes, kwa sababu the way navyoonekana na nikiwa kwenye magazeti.
Yeah.
It's two different.
Lakini na furaha sana kufunga trending za Kibabe siku ya leo nikiwa na mrembo mtoto mkali nini. Noma sana. Oh, unajisikiaje kufunga leo trending za Kibabe kwa sababu ndio episode ya mwisho kabisa?
By the way, I'm glad kuwa sehemu ya mtu ambaye anakuja kufunga training za kibabe.
Yeah.
Yes, I'm glad.
Na sio.
Yes.
Yes, tuende kwenye short break. Baada hapo story ambazo zimefanya vizuri katika upande wa Tanzania, Hope Tiger TZ pamoja na The Real Betha International ndani ya trending za Kibabe, the number one entertainment show in TZ, East Africa, Africa na duniani kote. Kwa heri.
Yes.
Yes, we back again, Hope Tiger TZ pamoja na mrembo mtoto mkali mwenyewe, yeye anajiita The Real Betha International Presenter.
Welcome.
Umeona bana, story namba 2 katika upande wa Tanzania. Noma sana. Wema Sepetu bana.
Kafanyaje tena?
Kuna interview amefanya. Si unajua ukifanya interview na Wema kuna maswali ambayo lazima umuulize.
Yeah, sure.
Sasa miongoni mwa maswali ambayo ameulizwa ni kuhusiana na yeye kutamani kupata mtoto.
Pata mtoto.
Na yeye akafunguka kwamba siku zote mtu anayetamani kitu fulani ndio huwa hapati.
Wow.
Kwa hiyo yeye ni miongoni mwa watu ambao kiukweli wanatamani sana kupata mtoto, ila kutamani kwake mpaka sasa hakujamsaidia kitu, bado hajapata. Ila yani story kubwa zaidi ni kwamba pale aliposema kwamba anaamini siku moja atafanikiwa kupata mtoto.
Yeah.
Kwa wewe hapo ukiwa kama mwanadada, ukiwa na hali kama hiyo, yani hata kama haijakukuta, lakini ukiwa na hali kama hiyo mwanamke, yani ongelea wanawake wengine, upate mtoto, huna uwezo wa kupata mtoto, yani unajisikiaje?
Kwanza kabisa mimi namuelewa Wema, kitu ambacho namaanisha. Of course tunaishi kwenye dunia ambayo tunavishuhudia hivyo vitu, you know.
Yeah.
So mwanamke anapopitia hali kama hiyo inamharibu kisaikolojia. Yani inakuwa ameshaathirika, yani anakuwa hana namna na anaumia. Sometimes unaweza kukuta tu amekaa hana shughuli ya kufanya, anachukua simu yake, anaangalia tu YouTube, anaangalia watoto watoto, wadoli wadoli, yani anakuwa ameshaathirika. Unanielewa? Lakini sio hivyo, tunaweza kumtolea mfano mwingine. Unajua Tiger, ukishakuwa unatamani kitu fulani halafu ukipati. Let's say labda uko kwenye mahusiano, maybe hauko kwenye mahusiano, labda una mtu ambaye wewe moyo wako unampenda, you know? Halafu yule mtu ambaye unampenda yani haelewi chochote, yani hahisi chochote. Ndivyo ambavyo hali inavyokukuta ndivyo unavyomkuta na Wema. Yani kwamba unachokitaka ukipati. Umeelewa eh?
Hatari sana, hatari sana.
Yes.
Au sio? Tufunge kwa namna hiyo, tumwombee tu kwa Mungu Wema Sepetu aje apate mtoto, au sio?
Yeah.
Yes, story namba 1 katika upande wa Tanzania jana WCB kupitia CEO mwenyewe Diamond Platnumz ametambulisha msanii mpya ambaye anafahamika kama D Voice.
D Voice.
Sasa miongoni mwa vitu ambavyo vimewafurahisha watu wengi sana ni ile speech ya D Voice ambayo ameitoa na akasema kwamba wakati ana meet sasa na Diamond, yani achana na yote, wakati ana meet na Diamond kwanza, yani kabla ya kusaini.
Jimmy. Ndio. For the first time. For the first time unakutana naye.
Yani kuachana na the first time wakati ile process ya kusaini.
Ah, makubaliano sasa mnakaa meza moja.
Wakati ndo anakutana sasa na Mondi ile, yani anakuambia alilia.
Analia.
Yeah, alilia.
Oh my God.
Yani alisahau mambo yote, sio kusaini, sio kufanyaje. Yani kitu cha kwanza alilia kwa sababu alikuwa haamini. Yani ukubwa wa Diamond nadhani unauelewa.
Haamini, oh my God.
Yeah, East Africa nzima ni msanii mkubwa, lakini duniani pia ni msanii mkubwa sana.
Yeah, I know. Yes.
Wewe hapo tuseme ndo msanii pap, kwa mara ya kwanza unakutana na Mondi, tuzungumze business. Yaani ungefanyaje?
Kwa sababu mimi sio msanii, labda ungeniambia kwa mara ya kwanza unakutana na Haji Manara ananisaidisha mkataba wangu Manara TV.
Ya kutangaza. Unajisikiaje?
I swear to God, nilifeel yani sijui aje.
Au
Lakini nilikuwa niko proud sana na kile kitu ambacho, kwa sababu naamini kwamba mpaka unakuja sehemu fulani umepambania ndoto yako.
Yep.
Kwa mpaka unafika pale ni juhudi zako wewe.
Yep.
Yes, kwa lazima ujisikie vizuri.
No, sio.
Yeah.
Yes, tunafunga namna hiyo hapo story ambazo zimefanya vizuri katika upande wa Tanzania. Hope Tiger TZ pamoja na The Ray Betha International, mtangazaji mkubwa kabisa, yani huyu hapa ni yule mtu ambaye anaweza kukupa hard news, akakupa sports, lakini pia akakupa na entertainment.
Presenter. Sports, entertainment.
Yes, tuende kwenye short break. Baada ya hapo story ambazo zimefanya vizuri katika upande wa Afrika. Usiondoke. Yeah, we back again. Mr. Flavor. Mr. Flavor of course ni msanii mkubwa sana Afrika, na tumeona akifanya collabo na baadhi ya wanamuziki kutoka Tanzania.
Yeah. Yes.
Simba la Masimba Dangote bana.
We zombie.
Ne amekufanya naye collabo. Sasa ametangaza kwamba Disemba mwaka huu hapa anachia album.
Mwaka huu hapa album.
Imagine album yake itakuwaje?
Yaani albamu ya kumaliza mwaka.
Yeah. Pata picha yani, kwa sababu ukubwa wake, afu pia ana muda mrefu sana amekaa kimya. Unahisi albamu hii hapa inaweza kavunja records kama ambavyo tuseme labda Timeless ya Davido na album za kina Burna Boy zinavyofanya vizuri.
Yeah. Actually jibu ni ndio. Jibu ni yes, kwa sababu tumeshaona kazi zake nyingi Optaiga. Kwa mimi kwangu mimi sina mashaka. Afanye tutapokea, lakini akiboronga tutakuja tena kwenye trending za kibabe another next season tutakuja kuongelea tena hili swala.
No, sio.
Yes.
Rama sana, ila mimi namuombea mema, atoe album kali na yeye aingie kwenye ushindani kama ambavyo kina Wizkid, Burna Boy, Davido, Asake, kina Mondi pia wanafanya.
Kina Wizkid, yes.
Unaona bana, sifanye kwa udogo. Ya tukamchukulia poa. Yes. Mpaka hapo tunalazia katika upande wa Afrika.
Africa.
Twende kwenye short break. Baada ya hapo bana, story ambayo imefanya vizuri katika upande huko ughaibuni, Unyamwezini.
And then tarudi worldwide.
Yeah.
Yes.
Tunarudi tena. Yeah, tumerudi tena Hot Tiger TZ, mtoto mkali mwenyewe, mrembo, The Real Betha International presenter, mtangazaji mwenye swaga zake.
Yes. International presenter.
Leo katika upande wa duniani bana, Uncle Snoop Dogg ametangaza kwamba ameacha ganja.
Snoop Doggy. Ameacha ganja.
Yeah, ameacha ganja.
Bwana we.
Betha, ushawahi kutumia?
Mimi binafsi sijawahi. Yaani hata nikijua hii hapa ndo ganja siwezi kujua. Yaani hata kama nikiletewa hapa siwezi kujua hii ndo ganja.
Na nyie ndio waga waongo. Yaani nyie ndio waga mmetumia. Hapo mkija kwenye media huko mnasema hamjawahi kutumia.
No. Wewe ukiniangalia mimi natumia ganja?
Ya, naona lips nyeusi.
Hapana. Yaani anyway, mimi sijui kwa kama ni Snoop Dogg ameamua kuacha hicho kitu, ni kitu kizuri.
Na usio.
Unajua mtu kuanza kile kitu, asikwambie mtu, nasikiaga kuanza ni rahisi, lakini kuacha inakuwaga ni mtihani.
Yeah. Ila kama ameweza na ametangaza kabisa kwenye ukurasa wake wa Instagram ni kitu kizuri, hata wale watu ambao wanatamani kuacha na hisi na wenyewe wataacha.
Yeah. So, hey.
Alafu sasa hivi pia tukumbuke kwamba Tanzania kuna mjadala mkubwa kuhusiana na matumizi ya ganja.
Yeah. Matumizi ya ganja.
Kwa watu inabidi waige sasa. Sasa kama yule legend mwenyewe aliyekuwa anatumia nje nje ameacha, wewe ni nani ambaye umekuja kuiga ukubwani?
Ameacha. Wewe nani ushinda kuacha?
Yes, hatuna ziada hapo Tiger TZ pamoja na mrembo mwenyewe The Real Betha International.
Yes. International
Tunawashukuru sana wa Tanzania of course. Episode hii hapa ni ya 100. Imagine umeanza kuanzia episode ya kwanza mpaka ya 100, na sisi tunasema kwamba tunaifunga season hii hapa kuanzia sasa siku zijazo mtatuona katika namna nyingine.
100. 100. Yes. Yes.
Hatutaki kuambia, lakini tutakuja katika namna nyingine.
Namna nyingine. Let me tell something.
Wategemee nini kutoka katika season ijayo?
Mimi niseme watazamaji wa Manara TV na wafuatiliaji wote wa Trending za Kibabe, hii ilikuwa ni episode ya 100 na tunafunga season ya kwanza kwa namna hii hapo.
Yep.
Tuwashukuru wote mliokuwa pamoja nasi tangu episode ya kwanza mpaka episode ya 100.
100. Yep.
Yes, so hatuna cha kuwapa zaidi ni asanteni. So we love you.
Yeah, bye bye.
Bye.
Hey, hey, what's up everybody? Welcome to the most entertaining show in town. Hapa utapata taarifa mbalimbali za mastaa wa muziki, filamu, michezo na nyingine kadha wa kadha zinazo trend mitandaoni. Oh yeah, tunaanza na hapa hapa nyumbani, yani 255, then Afrika na kisha duniani, yani worldwide. Hii ni kila siku za wiki, Jumatatu hadi Ijumaa, saa 12 kamili jioni ndani ya Manara TV.